Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Cleophas Rugemalira, umri wake ni miaka 34. Yeye ni dereva wa kampuni hiyo ya G4S na ni mkazi wa Chanika. Mtuhumiwa wa pili ni Mohamed Athmani Ramadhani, umri wake ni miaka 40. Yeye alikuwa mlinzi wa G4S lakini ni mkazi wa Mtoni Kijichi. Mshtakiwa wa tatu ni Ibrahim Ramadhani Maunga, umri wake miaka 49. Yeye ni mlinzi pia wa kampuni hiyo lakini mkazi wa Kiluvya. Na mshtakiwa wa nne ni Salim Shamte, umri wake miaka 45. Yeye ni mkazi wa Mbagala Kizuiani. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 7 wa pili 2020 watuhumiwa watatu ambao ni Christopher Rugemalira, Mohamed Athmani na Ibrahim Maunga wakiwa na gari lenye namba za usajili namba T 728 BAN Nissan Hardboard, mali ya kampuni hiyo tajwa, gari la kusindikiza fedha. Walinzi hao walikabidhiwa fedha kutoka tawi la benki ya NBC Kariakoo na NBC Samora ili wazipeleke makao makuu ya benki ya NBC yaliyopo posta ya zamani Sokoine Drive, ni pale jirani tu. Lakini wafanyakazi hao matokeo yake walipanga njama na wakaondoka na gari hiyo kuelekea maeneo ya Temeke, maduka mawili karibu na kituo cha mafuta cha Camel, na kuchukua fedha zote na kuzipakia kwenye gari ndogo yenye namba za usajili namba T 134 DHY Toyota IST iliyokuwa ikiendeshwa na mshtakiwa aina ambaye ni Salum Shamte. Watuhumiwa hao baada ya kufanikisha uhalifu huo walitelekeza gari hiyo ya kusindikiza fedha, na baada ya kutelekeza gari hiyo ya G4S walitelekeza pia silaha mbili ambazo ni mali ya kampuni hiyo, moja pump action na nyingine ni pistol. Lakini baada ya kufanikisha hilo walitelekeza pia mashine ya kuhesabia fedha ya benki ya CBA, kisha kuondoka na kuelekea walikokuwa wanajua wao. Jeshi la Polisi Kanda Maalum baada ya kupata taarifa hizo lilijipanga kwa ajili ya kuanza ufuatiliaji mara moja, ambapo mnamo tarehe 17 wa pili 2020 majira ya mchana huko Mongo la Ndege, mtuhumiwa wa kwanza Christopher Cleophas Rugemalira alikamatwa na alipopekuliwa alikutwa na vitu vifuatavyo. Kwanza ni fedha za Tanzania milioni 110, US dola 19,000 zikiwa ndani ya gari lenye namba ya usajili namba T 691 BMW DSU. Lakini upekuzi na baada ya mahojiano uliendelea kubaini kwamba mtuhumiwa alikuwa tayari amenunua magari yafuatayo. Magari matano. Gari la kwanza ni gari lenye namba za usajili namba T 691 DSU BMW ambayo alinunua kwa milioni 15 fedha za Kitanzania. Lakini gari la pili ni namba T 909 DSU Toyota Runx ambaye alinunua kwa shilingi za Kitanzania milioni 13. Lakini alinunua magari matatu ya aina moja. La kwanza ni T 627 DSU Toyota IST, lakini la pili pia ilikuwa ni namba T 653 DSU, la tatu ni T 857 DSU. Yote yalinunuliwa kila moja shilingi milioni 11 fedha za Kitanzania. Mtuhumiwa baada ya kuendelea kuhojiwa alikiri kwamba tayari alikwisha nunua nyumba mbili na kiwanja kimoja, vyote vikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 107. Alinunua pia samani za ndani, zote zikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 5, na kufanya jumla ya mali na fedha taslim alivyokamata navyo kuwa shilingi za Kitanzania milioni 297 shilingi 110,000. Lakini pia alikamatwa na US dola 21,000. Lakini kazi iliendelea, na mnamo tarehe 21 wa pili 2020 watuhumiwa wawili walikamatwa ambao ni Mohamed Ramadhani na Saum Shemchi. Walikamatiwa huko Mbagala na walipopekuliwa walikutwa na fedha za Kitanzania milioni 332,000. Milioni 332. Lakini US dola pia zilizokamatwa ni 50,000, euro zikamatwa 5,010. Na gari lililokamatwa pia ilikuwa ni namba T 134 DHY Toyota IST. Mtakumbuka kwamba nilisema ndio iliyofaulisha mzigo kutoka kwenye ile gari ya walinzi. Kwa hiyo nayo ilikutwa na kukamatwa pamoja na washtakiwa hawa watatu, wa pili na watatu. Watuhumiwa wote wawili baada ya kuhojiwa walikiri kununua pia viwanja viwili maeneo ya Kisemvule, lakini pia kule Kivule, na vitu walivyonunua hivyo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 25. Jumla kuu ya mali na fedha zilizokamatwa kwa watuhumiwa hawa wawili, yani wa pili na watatu, ni fedha za Kitanzania shilingi milioni 357, US dola 50,000, euro 5,010. Aidha, upelelezi uliendelea na mnamo usiku wa kuamkia leo, yani tarehe 24 mwezi wa pili 2020, mtuhumiwa Ibrahim Ramadhani Maunga alikamatwa na baada ya kupekuliwa alikutwa na fedha kama ifuatavyo. Fedha za Kitanzania alizokutwa nazo ni shilingi milioni 195 213,450. Lakini pia alikutwa na US dola 70,600. Lakini alipohojiwa alikubali pia kwamba alifanya manunuzi kule Kibaha ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 30. Alinunua pia samani za ndani zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 10. Jumla kuu ya mali na fedha alizokamatwa mshtakiwa huyu wa nne ni milioni 253 kamili. Jeshi la Polisi kanda maalum Limefanikiwa kukamata watuhumiwa wote watatu pamoja na mtuhumiwa mmoja ambaye aliwasaidia kukamilisha wizi huo. Sambamba na hilo, tunawashikilia askari wa jeshi la polisi kanda maalum wakiongozwa na inspekta wa polisi, mkaguzi msaidizi au inspekta msaidizi, manake inspekta ndiye imezuilika, lakini ni mkaguzi msaidizi wa polisi na nyota moja. Yeye ndiye alikuwa ameongoza operation ya ukamataji wa mshtakiwa wa pili, wa kwanza. Narudia, tunaendelea kuwashikilia askari wa polisi waliokuwa wamekwenda kwa ajili ya ukamataji wa mshtakiwa wa kwanza. Kuna ukiukaji wa maadili waliofanya, hawakuzingatia maelekezo waliopewa na mkuu wa operation ya ukamataji wezi hawa. Lakini pia walikuwa wameelekezwa wasubiri kiongozi wa operation atakapofika ndiye ataelekeza namna ya kufanya upekuzi. Lakini walianza kufanya upekuzi ambao sio kwa mujibu wa utaratibu, lakini baadaye hicho kilichowapelekea wasisubiri kikaungwa mkono na mshtakiwa huyo wa kwanza aliyewalalamikia kwamba wamechukua baadhi ya hela. Sisi kwa kuwa kazi yetu sisi ni kulinda maisha ya watu na mali, hatujali ni nani anayefanya nini. Awe ni mtuhumiwa wa ndani, ni polisi officer, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Awe ni raia, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nilikuwa napigiwa simu na waandishi wengi wakitaka nitoe taarifa kwa mtu mmoja mmoja. Niwashukuru sana waandishi wa Dar es Salaam kwa uelewa wenu. Niliwaambia nipeni nafasi, nikitoa tu taarifa kabla ya kukamilisha ukamataji nitawapa kiki wahusika kuondoka kwenda mbali au kuficha vielelezo hivi. Lakini nimlaumu pia mzalendo, alikosa uzalendo. Niliwaambia msitoe, lakini ametoa. Kwa hiyo alitaka kusaidia nisimkamate huyu ambaye tumemkamata usiku wa kuamkia leo. Ninawaombeni ili ninapoendelea kutoa ushirikiano kwenu, nipeni ushirikiano. Ninaposema jamani, hii kitu bado, pesa hii ya Watanzania isingerudi kama tungekuwa watu wa kukurupuka siku ya kwanza tukaanza kusema tumemkamata huyu, tumemkuta na hiki, wakati wengine bado hawajafikiwa. Kwa hiyo wamenikwaza sana watu wa Mzalendo. Wajitahidi kuwa wazalendo kama jina lilivyo. Taarifa nyingine ni kuuawa kwa jambazi sugu jijini Dar es Salaam. Ni kwamba katika tukio la pili mnamo tarehe 24 wa pili 2020 kwenye majira ya saa 7:30 usiku huko maeneo ya Sabasaba Mbagala Kizuiani, kikosi kazi cha kupambana na majambazi cha kanda maalum ya Dar es Salaam kilifanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Ramadhani Rashidi Asnei Mjeuri, umri wake miaka 20, yeye ni mkazi wa Mbagala. Mtuhumiwa huyo wakati anahojiwa alikiri kujihusisha na matukio mbalimbali ya ujambazi maeneo ya Tuangoma, lakini mkoa wa jirani kule Mkuranga na maeneo mengine. Ndipo baada ya kukiri kwake aliamua kutoa ushirikiano. Aliahidi kwamba aondoke na kikosi kazi hicho kwa ajili ya kufuatilia watuhumiwa wengine, lakini kuonyesha mahali ambapo alidai ameificha silaha anayoendelea kuitumia kwenye matukio hayo ya ujambazi. Lakini alipofika mahali ambako alikuwa ameahidi kwamba anakwenda kutoa ushirikiano, alianza kukimbia huku akipiga kelele. Alitaka watu waamini kwamba askari wale wamekwenda kufanya vitendo ambavyo ni vya ukiukaji wa sheria. Lakini askari walikuwa makini, walimuonya kwa kupiga risasi tatu hewani ili aweze kutii amri asimame, lakini hakufanya hivyo. Askari walirusha risasi kwa maana ya kumpunguza nguvu, kutaka kumpiga mguuni, lakini kwa jinsi alivyoendelea kukimbia, risasi ile ikampata mgongoni, na alipochukuliwa kwa ajili ya kuokoa maisha yake ili aweze kupelekwa kwenye vyombo vya sheria, alipofikishwa huko ikathibitika kwamba amefariki dunia kutokana na damu nyingi kuvuja.
Ndugu zangu waandishi, haya ndio nilitaka niwape, lakini sasa ngoja niwaonyeshe vielelezo hivi. Tunayo magari hapo chini, lakini nyumba hazihamishiki, ziko maeneo hayo niliyoainisha. Mwandishi ambaye yuko tayari kwenda, tutampeleka kwa ajili ya kwenda kuonyesha nyumba ziliko. Hizi ndio pesa kama tulivyozitolea taarifa. Yapo mafungu yanayojieleza, zipo US dollars, zipo kama tulivyoeleza, zipo hapa, lakini mafungu ya pesa kama hivi yalivyo. Mnaweza mkachukua picha vizuri ili Watanzania waone tulivyofanikiwa kurudisha pesa yao ambayo kimsingi ilikuwa imetunzwa kule benki, lakini wahuni hao wasio na kiapo wanakabidhiwa pesa waipeleke makao makuu jirani tu hapo, wanaanzisha kwenda mahali walikotaka kwenda kugawania hizi pesa. Kupitia kwenu wanahabari, niyaonye makampuni ya ulinzi, ajira holela zinazofanyika zinatusababishia haya. Inasemekana mshtakiwa wa kwanza huyu alikuwa kwenye makampuni mengine na ameshafanikisha wizi katika mabenki mengine, lakini wanahamahama kutoka kampuni moja kwenda nyingine bila kufuatiliwa kwamba walikotokea wamefanya nini. Matokeo yake ni kuajiri wezi. Mwizi unampa fursa ya kubeba hela zote hizi, na angalia wamechukua Kariakoo alafu wanaenda kuchukua sehemu nyingine. Lakini angalia idadi ya walinzi waliokuwa kwenye ile gari husika, yalikuwa ni maandalizi ya kufanya wizi. Haiwezekani kiwango kikubwa cha fedha hiki kikasindikizwa na askari wawili na dereva, eti na pistol na pump action, basi haiwezekani. Hii ni njama na ninaita ni inside job. Maandalizi yalianzia huko, lakini pia kwenye hiyo mitambo wana uwezo wa kuona, kutrace ile movement ya gari inatoka benki hiyo jirani kwenda hapo, inawezekanaje? Huyu anayeendelea kufanya surveillance ya kufuatilia hiyo gari anawezaje kuiacha kakaa kimya, ikahama mahali ilipokuwa inaenda jirani tu hapo, alafu ikaenda mpaka Temeke, amekaa kimya. Tunaendelea kufanya kazi kwamba hatutamwacha yeyote katika hili. Tutawakomba wa ndani na wa nje kuhakikisha kwamba wizi huu haurudii tena. Hizi pesa ni za Watanzania, lazima ziendelee kuwa salama. Hizi ndo silaha ambazo zilitelekezwa. Mlinzi huyo anayebeba pesa ameshachukua chake, ameweka pistol chini, akaanzisha kwenda kupata mgao. Lakini hii ni pump action na risasi zake ziko hapo, ngoja nisikie. Hii ndio pump action. Yaani silaha mbili hizi zinabeba mzigo huu, ni masiara, ni maandalizi ya wizi. Kwetu sisi tunasema ni preparation, unafanya maandalizi ya kwenda kutenda kosa. Ndio maana nasema tutaendelea kushughulika na wote ambao wanaendelea kukiuka kwa makusudi ya kuandaa mazingira rafiki kwao ya kutenda wizi. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana waandishi. Nimewamisi siku nyingi hatujaonana. Nini?
Magari chini pale.
Ha?
Pesa ushike tena naona kama picha.
Ulikuwa wapi? Ndio matatizo ya kuchelewa. Haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.